Naam, basi kama kawaida zetu huwa tunaleta masomo mbalimbali na vipindi mbalimbali. Basi kama hujasubscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo, na moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na sisi katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi unaweza kufanya mawasiliano kwa alama ya kujumlisha 255745382890 0657861428, WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890 na WhatsApp nyingine alama ya kujumlisha 254745346999. Basi kama kawaida zetu tunajifunza vitu vingi na mambo mengi. Na leo hii hichi tunakizungumzia kinaitwa kifaulango. Kiko viwili, kuna kenye matawi madogo, matawi makubwa, lakini siri yake ni kukishika na kinalala, kinasinzia, lakini kinatumika pia, kinavunja kesi, kinatumika kuvunja kesi, limbwata, mvuto, na pia ni kinga, kwa sababu ina matumizi mengi. Kifaulango kinatumika katika masuala hayo, na pia unaweza katia katika chakula, kamkorogea mtu, kamnuia kwa yule ambaye unataka kumteka kiakili. Ukachukua hichi na roho ya kondoo ukachanganya pamoja, alafu unamtilia kwenye chakula, ukachanganya na uchafu pia, basi ukawa unamlisha kwa manuizi ya kupendwa, kuheshimika, kukubali. Na pia unaweza ukatumia kuchanjia, na pia ukatumia kukoga kwa manuizi ya kufungua milango yako, kufungua njia. Pia ni nzuri pia katika kauli, inatumika pia katika masuala ya kuzungumza na mtu mkaelewana vizuri. Inaweza ikawa kama unga, basi ikatumika katika masuala ya namna hiyo. Na pia unaweza ukaitumia katika masuala ya kufukuza wabaya au kunyamazisha watu wakalala, ukaandika majina yao vizuri, ukatia kwenye chupa kwa manuizi, alafu ukapeleka sehemu za malaloni. Basi endelea kulike na endelea kufuatilia masomo mengi. Unaweza ukaendelea kusubscribe hapo, na pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kule ofisini kwetu maeneo ya Kenya Nakuru stage pale, na Dar es Salaam maeneo ya Banana, na pia na Kenya na Mwanza maeneo ya National. Basi endelea kulike, namba zangu za simu utazikuta humo, na pia utaendelea kunifuatilia vizuri. Basi si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania.